Leo ni Jumatano ya kukesha nao, lakini si tuko hapa na mashabiki asubuhi hii, wakati ambapo tunaitafuta mchana na wakati ambapo tunakwenda kuitafuta jioni ama alasiri mpaka kwenda kukesha nao. Tunakwenda kuzungumza na mashabiki kuhusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, leo ikiwa inashuka dimbani kwenye mchezo wa mwisho. Wengine wanaamini kwamba Stars anakwenda kufanya maajabu, pengine surprise kama ambayo ameifanya Mauritania.
Yaani tanguliza imani yako kwamba kila unakoenda utapata kitu kila ambacho unakifuata, si ndio jamani?
Eh.
Kwa hiyo mimi vibe nilionalo mimi na imani kabisa yale yaliyopita, matokeo yaliyopita sasa hivi hatusaidii. Hata tuyasemea hatusaidii kabisa. Ila cha muhimu kwamba leo cha kuzingatia leo hii tutakao tuende na jambo letu hili moja kwamba nataka kushinda tu. Hatuna kitu kingine cha kutafuta. Hatuna.
Unahisi kwa nini Watanzania wengi wanaamini kwenye timu ya taifa wanapoteza muda?
Unajua watu wanafanya hivyo kwa sababu timu yetu sisi mara nyingi yani wachezaji wetu wamekuwa ni wale wale, yani tunawafahamu kwamba fulani akatoka labda Samatta, Msuva, si ila watu wengine kama mfano sasa hizi kumekuwa kuna maongezeko, watu wanasogeza sogeza wale wenye asili ya Kitanzania ile.
Tumeleta hadi akina Menano sijui huko.
Sasa wale kama mfano kama wale ndio wameonekana wameletwa, lakini unakuta kama yule jamaa anachelewa kuchanganya, unakuta bora angecheza hata Kibu mara nyingi ambao tumewafahamu.
Eh.
Sema yule pale kwa sababu ni rangi rangi tu, mtu anajua ni weupe na nini, lakini yani wenyewe ni weupe kama ambavyo ni weupe yani.